Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwiru al-layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Nichukue fursa hii mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nichukue angalizo la pili, tujitahidi kuwa makini katika matendo na ibada, kwa sababu miezi hii mitukufu, baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Rajab, umeingia mwezi wa Shaaban. Shetani ana kasi katika mambo mengi sana. Anapenda kipindi hiki cha Shaaban ndoa zife, magomvi yatokee, ikibidi watu wapigane, watoane roho ili wasifikie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio utakuta kipindi hiki mambo ni mengi, mitihani ni mingi, lakini uhakika wa mambo ni kipindi adhim na ni kipindi nyeti, ni kipindi ambacho itakiwa tumuombe sana Allah na tukubaliane na kadari yake mahma kana. Leo hutuba fupi kabisa inasema ijue makamu ya Mtume Muhammad. Kwa kweli unapotaka kutafsiri Qur'ani lazima utizame siyaqul kalam. Ukitafsiri Qur'ani yoyote ile, kuanzia aya ya kwanza, zingatia mbele yako mambo matatu. Jambo la kwanza, angalia maneno yaliyopita yalikusudia nini. Lakini kwa sababu Qur'ani yote imejaa sifa za Mtume Muhammad, yani yote yote imejaa sifa zake, hata nguo zake zimesifiwa, wake zake wamesifiwa, uso wake na kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kutafsiri kwa mara ya pili, kwanza tizama makamu ya Mtume Muhammad na mwisho malengo ya hiyo aya. Kuna aya nyingi tunazienda kama ada na mazoea. Mfano, Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar, au anasema inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allah, liyaghfira laka Allah, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yaliyopita na yajayo. Asamehewe madhambi gani? Mtume hana dhambi hata ya bahati mbaya, haipo. Yeye ni maasum na dhambi zake pia haziandikwi kabisa, isipokuwa ikija hurufu khitab inaweza ikatumika kwa fa'il au kwa mafuulun. Mara nyingi makosa mtume anaosamehewa ya watu wake, sio yeye. Mtume hana dhambi, hana kabisa, na muda tu ni mfinyu. Kuna baadhi ya aya zimekuja kama hivi zinakusudia watu wengine, hazimkusudii Mtume Muhammad. Sasa makamu yake kwa kweli ni kubwa sana. Tumeona mwezi uliopita, tutizame nukta chache za mwezi uliopita na nukta za mwezi huu kidogo tu. Lakini kabla ya hapo tuzingatie jambo moja. Tulisoma baada ya mukaddima wa pili, Mwenyezi Mungu anasema inna atainaka al-kauthar, hakika wewe tumekupa al-kauthara, kheri nyingi. Pale pana tafsiri karibia saba. Miongoni mwa tafasiri tumekupa jaha, tumekupa status, yani umeitikiwa na watu. Hakuna mtume aliitikiwa na kupata watu kama Mtume Muhammad. Hata sisi hapa leo ni watu wake. Tuliona alivyokwenda Isra, famarra bin nabiyyin wan nabiyyin ma'ahum alqawm ma'ahum rahatin min ruhait, alipita Akaona mitume na mitume, mtume na mitume, lakini alishangaa kuwapita mitume, alimuona mtume mwingine katumwa miaka 200 mizima, lakini hajapata mtu hata mmoja. Mfano Nabii Allahi Nuh amefanya kazi ya dawa miaka 950. Watu waliowapata wa umu msikitini pengine wengi, kapata watu 82. Ina maana huyu kila mwaka sijui alikuwa anapata watu 100, na wengine wamefanya kazi muda mrefu kuliko yeye, hata mtu mmoja, mpaka inatia aibu. Na mtume akiwa sabahi, kwa majamanini wazima, haya vipi watu wako wako wapi? Ambia aibu ndugu yangu, sijapata hata mmoja. Angalia kazi hiyo. Unajua kama mnafanya mihadhara au nifanye mfano halisi, msanii anaenda kupiga show yake sehemu, alafu ile show isijaze, inaonekana anashuka CV yake. Mmeenda sehemu, taka mkafanye mhadhara sehemu, mmeitisha watu, mna kongamano, afu watu wasijae, hiyo shughuli. Mwaka juzi kulikuwa kuna mashindano, sijui niseme ya Tanzania au ya BAKWATA, ili ule uwanja wa Mkapa ujaze. Hata mimi nilikuja kualikwa niende pale BAKWATA Kinondoni tukapige kampani hiyo, vipi ule uwanja ujae. Sasa mtume akapita sehemu akaona aswidatun, weusi mkubwa, qad saddat al-ufuq, weusi mkubwa. Akauliza, huu weusi wa nini? Mbona mkubwa? Akaambia huyu ni nabii aloitikiwa, ni Nabii Musa pamoja na jamaa zake, ndo ana watu namna hiyo. Yeye kaitikiwa, lakini irfa rasaka, hebu na wewe nyanyua shingo. Faidha huwa bisawadin adhim au biaswaditin adhim qad sadda al-ufuq min dhal janib wa dhal janib. Akaambia ukinyanyua shingo juu, angalia weusi mkubwa. Akaona weusi mkubwa zaidi, huku umejaa, huku umejaa. Akasema haya, hii sasa too much. Asema huu ni umati wako wewe, hawa wote na siwahuma, ukiacha wingi huu kuna 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab. Huo umma wote huu ni wako, na toa hao. Tumetoa ofa, kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hata ya hesabu, hakuna hesabu. Hebu angalia, ukijua mtume ni tajiri kuliko mitume wenziwe, nyumati zote siku ya kiyama lazima hesabu. Sisi si mnajua ni watu wa mwisho, lakini kaambiwa miongoni mwa mambo tuliokupa umati wako yuqdha bihi, utaanza kuhukumiwa kabla ya nyumati nyingine. Ukipita sehemu kwenye pressure kidogo, unaenda kung'oa jino, lakini mmepanga mstari, kila anayekuja kakunja uso, wanazidi kukutia hofu, unaomba ile muda wako ufike. Vipi shekhe, kunauma? Wewe utajua huko huko, unatamani ule muda ufike, relax. Sasa siku ya kiyama kuna pressure, mimi ni wa motoni, siaishe nijue. Sasa ummati Muhammad kwa heshima yake tunahesabiwa mwanzo, wengine watasubiri. Sasa pamoja na kupewa ofa ya mwanzo, eti kuna watu wengine hawana hesabu, 70,000. Yaani tunamwomba Allah hata baadhi ya hao 70,000 watoke humu humu Mwananyamala inshallah. Sasa basi, inna atainaka alkauthara, wewe tumekupa kheri nyingi. Haya maneno a'taina, ukisema a'tainaka na ukasema atainaka, maana wahid. Ata ni kupewa, ata ni kutoa vile vile. Lakini ikija inna a'tainaka, mara nyingi hii hutumika kwa kupewa kingi mno. Lakini ikija a'taina ni kupewa kichache, japokuwa hii a'ta sometimes inaingia katika mengi. Sasa Mwenyezi Mungu ana maana gani kumwambia Mtume inna atainaka, alafu akasema kauthar, tumekupa mengi, lakini ametumia dhamiri ya twe, sio te, yaani uhakika wa mambo hajapewa machache, na lugha inaonesha kama amepewa machache. Hapana, yaani Mwenyezi Mungu anathibitisha amempa mengi, lakini kwa nini katumia ta?
Anaangalia makamu yake Mtume Muhammad, na nitakwambieni amepewa nini ila makamu yake, kwamba hata kama tumekupa mengi mara milioni kuliko mitume wenzio, lakini kwa namna unavyostahiki hata hiyo si tunataradhilia bado haijakutosha. Yaani mtu unamwadimaya, unamkubali, unampa milioni 100, yeye mwenyewe alikuwa anajua utampa hata milioni 1 tu, alafu wewe uliompa vile anavyokushukuru, bado wewe unamwambia hufai kunishukuru, hukustahiki, ilikuwa nikupe bilioni sio milioni 100. Yaani ndo maana ya inna a'tainaka al-kauthar. Amepewa nini Mtume? Tukifunga safari yetu iliyopita, tukichukua mawili ya mwezi huu, wakati Mtume anakwenda Isra. Lakini kwa nini ametoka Maka mpaka Palestina? Kwani Palestina ndo kuna mlango wa mbinguni peke yake? Milango ya mbinguni mingi, Sheikh, karibia 37. Mzee Adam kwani alishukia wapi? Alishushiwa India, kuna mlango wa mbinguni. Hapo Maka kwenyewe uko mlango wa mbinguni. Haya, kulikoni mpaka mzee apelekwe Palestina? Kwa sababu hii moja katika sababu nyingi. Sababu ya kwanza, mtume wa mwisho kuachia kijiti cha utume ili mtume achukue alikuwa ni Sayyidina Isa bin Maryam. Na Sayyidina Isa mitaa yake ni Jerusalem, ni Palestina. Kwa hiyo mtume lazima akakabidhiwe bendera. Hata Tanzania hapa nafikiri Mwalimu Nyerere alipoachia kijiti cha uraisi alimwachia Rais Mwinyi, lakini hakumwachia kienyeji. Lazima kuna makabidhiano. Na Nyerere na Mwinyi naye alimpa Mkapa, kuna makabidhiano. Mkapa Kikwete, kuna makabidhiano lazima. Hata Mama Samia akiondoka, nafikiri sio kienyeji yenyeji, kuna makabidhiano, kuna kuapishwa. Hamuoni pale Saudi Arabia pale ule ukoo wa kifalme mwingine akiingia anachokabidhiwa ni zile funguo za Al-Kaaba toka enzi na enzi. Ule ukoo wa kisharifu wanapewa zile funguo, ni alama ya mfalme kakabidhiwa funguo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano ule ule kaenda Yerusalemu kwamba jamani, anakuja kukabidhiwa. Na mnajua rais akiingia madarakani lazima kuapishwa, lazima kuwe na sherehe, ima zifanyikie Dodoma au uwanja wa Uhuru, na lazima wahudhurie viongozi, marais. Tumeona juzi mama wakati anaapishwa, sijui rais wa Burundi, sijui rais wa wapi, walikuja na kila rais haki yake lazima atoe speech. Sasa mtume alipokwenda pale kukabidhiwa kijiti na Sayyidina Isa, wale wote ni marais wa utume. Kwa hiyo kila mtume alianza kutoa speech yake, na mtume asema kullu nabiyyin athna ala rabbihi bithana'in jamil wa ana muthni ala rabbi. Naona kila mtume ametoa speech zake, mambo yake, na mimi naomba nitoe speech yangu. Kwa kweli aliongea pointi sana, na katika zile pointi mpaka alishikwa na kiu mtume hakijai kumshika. Aliongea na aliongea mambo makubwa mpaka wenyewe waka appreciate kupitia mzee Ibrahim. Asema kwa sifa hizi wote tumemiliki wa utume, wote tumetawala, lakini mfano wa huyu hakuna. Na cha mwanzo alichokieleza, alieleza mamlaka aliopewa. Alianza kusema alhamdulillah au ahmaduhu alladhi, namshukuru Mungu ambaye arsalani rahmatan lil alamina,